Makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM nchini Tanzania. Hapa naibu katibu mkuu CCM Bara Christina Mndeme anatoa wito kwa serikali na waajiri wote nchini kuhakikisha wanachangia mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF bila kuchelewa.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa mapenzi mema na upendo mkubwa alionao kwa watumishi pamoja na waajiri Tanzania katika sekta binafsi na watumishi wa serikali, kwa kuamua kupunguza riba kwa wafanyakazi, kwa kuamua kupunguza riba kwa waajiri ambao wanachangia katika mfumo huu wa WCF, na sasa katika bajeti hii ya mwaka 2022 2023 amepunguza, sasa inakwenda kuwa asilimia 0.5. Lakini hiyo haitoshi. Mheshimiwa Rais amekwenda kuweka uwiano sawa wa ulipaji wa fedha katika mfuko kwa sekta binafsi na serikali. Wote tunakwenda kulipa asilimia 0.5. Sasa nitumie fursa hii kutoa wito kwa waajiri wote kulipa fidia, kulipa fedha katika mfuko huu wa WCF. Tumetolewa riba, tumesamehewa riba, lakini pia imepunguzwa fedha sasa uchangiaji. Sasa uchangiaji unakwenda kuwa 0.5. Tunatoa wito hata kwa serikali yetu, serikali ya Chama cha Mapinduzi, waajiri wote kuhakikisha kwamba wanachangia katika mfuko huu wa WCF bila kuchelewa, kwa sababu kwa kuchelewa wanasababishia watumishi matatizo, hasa pale anapopata shida akiwa kazini. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, nichukue fursa hii kutoa wito kwa waajiri wote wa serikalini pamoja na sekta binafsi kuhakikisha kwamba tunapeleka michango kwa wakati katika mfuko huu wa fidia kwa wafanyakazi au Workers Compensation Fund, kwa kifupi WCF.
Ujumbe wa Mndeme anautoa mara baada ya kupokea cheti cha usajili wa mwajiri kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi CCM kutoka mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Watu wenye Ulemavu. Saleh Lujuo, Daima News, Dodoma.